Raila ametuambia vile Uhuru ni mbaya, sisi wananchi, amesema. Uhuru akatuambia vile Ruto ni mbaya. Gachagua akatuambia vile Ruto ni mzuri, tumchague wakiwa wanne. Kila mtu. Juzi nimeona Uhuru ameenda kwa Ruto, amepewa ma CS, baadaye ameanza kusema huyu ni mbaya. Raila alisema Ruto ni mbaya sana, ameingia huko amepewa ma CS.
No.
Gachagua ametuambia Ruto ni mzuri sana, tumemchagua kama wananchi. Saa hii tena anatuambia ni mbaya. Kwa hivyo ni kutuchezea, wanatuchezea wote wanne. Ile kitu wanatuchezea ndio nimekuambia sasa tumerefuka. Na hatutaki kufuata mtu yeyote sasa. Mtu afuate mind ya mtu, sober mind. Because wakati for example Gachagua alikuwa anatuambia vile huyu ndiye mtu na amemaliziwa na Uhuru, amefanyiwa kila kitu, sisi tuliona ni mzuri. Sympathy ikaingia pale. Saa hii anatuambia huyu mtu ni mbaya sana na walikuwa naye hapo ndani. Mimi sasa niseme yangu ya ukweli ile mimi nimekuja kuona. Raila amesema Ruto ndiye mtu mbaya zaidi. Saa hii wanaitana brother. Wao wanakula pamoja. Juzi Kabogo amesimama akasema hakuna mtu mbaya hii dunia kama mtu anaitwa hii serikali ya Ruto. Saa hii nimemuona hapa KBC akisema atafunga ma Facebook. Sasa amegeuka, sasa ako pande yetu, ako pande ile. Joho the same, wamekuwa the same. Kwa hivyo hawa ni sisi wanachezea. Mwananchi wa kawaida asipofikiria yeye mwenyewe, aone ile kitu tunachezewa, sisi ni kuchezewa, tunachezewa. Uamue wewe mwenyewe useme huyu mtu sio wetu. Afadhali nichague Rashid na sio wa kabila yetu, tuondoe hiyo ukabila Kenya. Tuseme huyu ni kiongozi ameperform, kwa sababu hata hii unaona ikienda hivi 2027 hawa tu unaona watakuwa tu pamoja, hawa tu utaona tu watasuguka, usikie ndugu yangu tumesameheana, tumefanya hii na hii. Unajua ndugu, ni moja tu, ni msitu zina change, inatoka Karura inaenda Kereita, wanakuwa tu pamoja. Nimeuliza swali moja tu juzi, nikasema ndio ujue watu wako pamoja wote, ni sisi wanachezea akili. Mtu ako worth 4 billion anasimama hivi anasema I'm worth 4 billion. Unapewa kazi ingine ya kulipagwa kazi hii Kenya, na mtu mwingine amesoma na amemaliza university yako na mpaka PhD na hayuko kazi, anafanya kazi ya mjengo. Alafu uniambie tuko pamoja na viongozi? Hatuwezi kuwa pamoja na viongozi. Kwa ground haitaki maneno. Hata ukiona watu wanaitwa, tuitwe na Omolo, tuitwe na wakili.
Lakini pia kuna swali.